Somo la leo ni mwendelezo wa ujumbe wa unabii kwa majira yetu. Tulikuwa tukichambua sehemu ya tatu inayohusu mambo yatakayokuwa baada ya hayo, na tulijifunza au tulipitia sehemu ya unyakuo wa kanisa, na leo tunaingia katika kipengele kinachofuata kinahusu kiti cha enzi na mwana kondoo, ambayo ni sura ya 5. Lakini ili tuelewe vizuri, nitarejea kwenye sura ya 4 baada ya vipengele fulani, kwa sababu bado kuna wasio kubali kwamba katika sura ya 4 ndio tukio la unyakuo wa kanisa litafanyika. Na wasiokubali wanasema haijaandikwa kwamba kanisa linanyakuliwa katika sura hiyo. Na nataka nikwambie kwa nini wengi wanashindwa kusoma na kutafsiri kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wengi wanakisoma kwa akili pasipokuwa katika roho. Hiyo ndio sababu kubwa. Wengi wanakisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa akili pasipokuwa katika roho. Wakati Yohana mwenyewe ambaye alipewa jukumu la kukiandika anaeleza mara 4 ndani ya kitabu hicho cha Ufunuo jinsi alivyokiandika, alikuwa katika hali gani. Ukisoma katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11, nasoma Ufunuo 1:10-11, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa 7, Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Anasema nalikuwa katika roho. Siri iko hapo. Pili, katika sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, pale ambapo anasema kwamba mbona haijaandikwa kwamba kanisa limenyakuliwa. Sasa huo mstari wa kwanza na wa pili sura ya 4 imeandikwa hivi: baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Anasema na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Nalikuwa katika roho. Tukiendelea kufuatilia katika Ufunuo sura ya 17, mstari wa 3. Ufunuo 17 mstari wa 3 anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Akanichukua katika roho. Na huyu roho anayetajwa ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ameandikwa kwa herufi kubwa, Roho. Na ukisoma katika Ufunuo 21 mstari ya 10 mpaka 14, Ufunuo 21 10 mpaka 14 imeandikwa, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi katika kito cha, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana Kondoo. Na akanichukua katika roho. Sasa kuwa katika roho maana yake ni kufunuliwa na roho mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Anaposema na alikuwa katika roho, maana yake wakati huo roho alikuwa akimfunulia mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Na kuchukuliwa katika roho, kuna kuwa katika roho na kuna kuchukuliwa katika roho. Kuchukuliwa maana yake ni kuonyeshwa na roho matukio ya kinabii yatakayofanyika duniani baadaye. Ndio maana ukisoma akanichukua katika roho imeandikwa mara mbili na inataja juu ya matukio. Inataja juu ya mwanamke, inataja juu ya mlima mkubwa mrefu. Haya ni matukio ya mji mtakatifu ukishuka na ulivyotengenezwa, ni matukio yatakayotukia duniani. Lakini akachukuliwa na roho kuyaona kabla wakati wake haujafika, akayaona yakifanyika. Sasa kusoma na kutafsiri au kupata tafsiri sahihi ya kitabu cha Ufunuo, lazima msomaji awe katika roho kama Yohana. Ndio maana tumeweka mkazo mkubwa wa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pasipo kujawa na Roho, hata ukisoma kitabu cha Ufunuo utakitafsiri kwa akili, lakini utatoka nje ya muktadha wake, kwa sababu mwenye kusoma lazima awe amejawa na Roho ambaye anamweleza msomaji ile maana aliyokuwa nayo wakati anamfunulia Yohana. Hiyo ilikuwa ni kukupa tu tahadhari kwamba ukiona watu wanachanganyikiwa, wanalumbana na wanashindwa kufikia mwafaka, kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ni kwa sababu wanasoma kwa akili lakini hawako katika roho. Sasa twende kwenye somo la leo, kiti cha enzi na mwana kondoo. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, kuna kiti cha enzi na kuna mwana kondoo. Nikupe tu kwa muhtasari. Kiti cha enzi mbinguni na mmoja ameketi juu yake, yuko katika sura ya 4 mstari wa 2. Alafu kuna viti 24 vilivyozunguka kiti cha enzi. Hayo tuliyasoma kwenye sura ya 4. Na wazee 24 walioketi juu ya viti 24. Wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu vichwani mwao. Hiyo ni sura ya 4 mstari wa 4. Na katikati ya kiti cha enzi wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Wa kwanza alikuwa mfano wa simba, wa pili mfano wa ndama, wa tatu uso kama mwanadamu, na wa nne mfano wa tai arukaye. Hawa wenye uhai wanne hawapumziki mchana na usiku wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuwako. Haya ni mambo yanayohusu kiti cha enzi. Sasa sura ya 5 ni mwendelezo wa sura ya 4. Ni maono yale yale alipoitwa akisema panda hata huku, ndio mbingu ikafunguka akaona kiti cha enzi. Sasa baada ya maono ya kiti cha enzi ambacho kuna wenye uhai wanne wenye macho mbele na nyuma na wazee 24 wameketi kwenye viti 24, wamevaa taji 24, wamevaa mavazi meupe. Hayo maono ya kwenye kiti cha enzi ndiyo yanayodhihirisha kwamba uwepo wa hao wazee 24 tayari kanisa liko mbinguni. Kanisa liko mbinguni. Na sura ya 6 inakuja kuonyesha hivyo, kwa sababu kinachofuata ni maono ya mwana kondoo. Yohana anaona maono ya mwana kondoo, ambapo mkono wa kuume wa Mungu aliyeketi juu ya kiti cha enzi umeshika kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kikiwa kimetiwa mihuri 7. Mkono wa kuume wa Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi umeshika kitabu. Na kukatokea malaika mwenye nguvu akauliza, ni nani mwenye kustahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Hiyo ni katika Ufunuo 5 mstari wa 2. Katika mstari wa 3 Yohana akaona hakuna mtu aliyejitokeza, iwe kutoka mbinguni wala duniani wala chini ya nchi, mwenye uwezo wa kufungua wala kutazama kitabu hicho. Katika mstari wa 4 sura ya 5 Yohana alilia sana.
kwa kuona hakuna mtu aliyestahili kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Sasa mstari wa 5, ndipo mmoja wa wale wazee, mmoja wa wale wazee, sio malaika, mmoja wa wale wazee akamtuliza na kumwambia, yupo simba wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Kwenye huo mstari wa 5. Ndipo Yohana, sikiliza kwa makini, huu ni mstari wa 6 mpaka wa 7. Na yani mimi ninakurahisishia, tukisoma tutachelewa, sawa? Na kutafunia ili uweke kumbukumbu, utasoma kwa wakati wako. Mstari wa 6 mpaka wa 7. Ndipo Yohana akaona katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Katikati ya wale wazee, wala si katikati ya wenye uhai wanne, katikati ya wale wazee. Na alikuwa kama amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa duniani. Akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wa Mungu aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, mwanakondoo alipokitwaa kile kitabu, wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele zake, kila mmoja ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Manukato, vitasa 7 vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Ushindi wa mwana kondoo ulitokana na kuchinjwa na kununuliwa na kumnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, na kuwafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu na wenye kumiliki juu ya nchi. Sasa mpaka hapo kwenye hiyo sura ya 5, mambo yaliyotajwa pale, wazee 24 na mwana kondoo kusimama katikati ya wazee 24 na maombi ya watakatifu. Hivyo vyote vitatu vinatengeneza Kristo na kanisa lake mbinguni. Kuna tafsiri mbalimbali zinazotofautiana juu ya hayo maombi ya watakatifu ni ya namna gani. Utafiti wangu wa tafsiri katika roho, tunapoomba sisi hapa duniani kama kanisa la Yesu Kristo, kuanzia kanisa la kwanza mpaka kanisa litakaponyakuliwa, tunaponyakuliwa kila mtu ana kitasa chake cha maombi aliyokuwa akiomba katika roho. Na baada ya kanisa kunyakuliwa, hiyo huduma ya maombi katika roho iliyokuwa inafanywa na watakatifu, ndio sasa hayo maombi yanakusanywa. Alafu ukisoma vizuri sana, malaika aliyechukua kile kitasa akachukua yale maombi akaweka ndani. Kuna wakati akakimwaga hicho kitasa duniani. Hiyo tutaipata kwenye sura zinazofuata. Lakini hapa nachotaka ukijue ni kwamba kanisa liko mbinguni na ndio maombi yote iliyofanyika yanasababisha kila mwombaji kupata thawabu kwa vile alivyohusika akiwa duniani katika mwili, wakati amejazwa Roho Mtakatifu na alivyohusika katika kuomba. Kumbuka kwamba sehemu kubwa ya Roho Mtakatifu ndani ya wanaojazwa huyo Roho ni maombezi. Na maombezi yanafanywa na Roho Mtakatifu kupitia hao waliojawa na yeye. Wakati Yohana akiwa katika Roho, akiwa kwenye kiti cha enzi na akakuta wazee 24, kuna tafsiri zinazokinzana juu ya hao wazee 24 ni akina nani, lakini tafsiri nilionayo mimi iko ndani ya maandiko tuliyoyasoma pia. Kabila 12 za Israeli na mitume 12 wa Mwana Kondoo ambao tumesoma, aliwaona akachukuliwa akaona mji mtakatifu ukishuka kutoka wapi? Mbinguni. Milango 12, kabila 12 za Israeli, misingi 12, mitume 12 wa Mwana Kondoo. Kwa sababu unyakuo unahusisha Yesu Kristo alipofanya ukombozi msalabani, hakukomboa watu waliokuwepo baada ya kuja kwake, alifanya ukombozi kuanzia dhambi ya Adamu. Na taifa la Israeli, kwa sababu ndilo lililotumika kumleta Yesu Kristo duniani. Yaani ukisikia Yesu Kristo ni Mungu kamili na binadamu kamili. Mungu kamili alikuwepo kabla akiwa anaitwa Neno na ni mwana. Lakini binadamu kamili ni pale alipotungwa mimba na Mariamu akazaliwa kama binadamu. Sasa huyu Kristo mwanadamu, kama ni mwanadamu kamili, lazima awe na ukoo, lazima awe na kabila. Ndio tumesoma kwamba simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda. Tumesoma. Jitahidi tu kuelewa ndugu yangu. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Unajua Mungu aliweka agano na Daudi kwamba ufalme hautatoka katika familia yake. Sasa neno ufalme hautatoka, alikuwa anamtabiri Yesu Kristo atakayetokea katika shina La Daudi. Kabila la Yuda, shina la Daudi. Kwa hiyo Yesu ni Myahudi, sio Mchaga wala sio Mkwere, sio Muethiopia, sio Mhindi, sio Mzungu, sio Mchina, ni Myahudi. Katika taifa la Israeli, katika 12 kuna kabila la Yuda, anatokea kwenye kabila hilo la Yuda. Lakini yeye sasa haitwi mzaliwa kabila la Yuda, anaitwa Simba. Simba inawakilisha mamlaka ya kifalme na ufalme usioshindwa. Ufalme usioshindwa, ufalme wa milele. Sisi akina Galibengalie, akina Mburumbonye, wote hatujulikani isipokuwa ndani ya Yesu Kristo tunaitwa mzeituni mwitu ambao tawi limepachikwa juu ya mzeituni halisi. Kila aliyempokea Yesu Kristo amepachikwa katika shina la mzeituni halisi akiwa ni mzeituni mwitu, ili awe na yeye wa ukoo wa huyo Yesu Kristo. Sasa uzuri ni kwamba sisi sio wa ukoo wa Yesu Kristo akiwa binadamu. Sisi tumezaliwa mara ya pili na Mungu mwenyewe ambaye alikuwepo na ndiye aliyemuumba Adamu wa kwanza. Kwa hiyo tumerudishwa katika uzao wa Adamu wa kwanza, lakini sisi mkombozi wetu ni Adamu wa pili, Yesu Kristo. Ndio tunaingilia hapo, na tukisha kuingilia hapo tayari tunakuwa ukoo mmoja, ukoo mmoja. Tukija, ndio maana tutakapo wakati wa unyakuo inabidi miili hii yenye vinasaba vya Kihaya, Kichaga, dini na nini ibadilishwe, tupewe miili ya utukufu. Huu mwili wa utukufu tutakaovaa, huyu Mchaga tena, huyu Mhaya tena, huyu Mnyakyusa tena, huyu wa rangi fulani, wa kabila fulani, wa taifa fulani. Unatoka kwenye kabila fulani, kwenye rangi fulani, lakini si wa kabila hilo tena wala rangi hiyo tena. Ni mwili wa utukufu ambao Yesu alivyosema, alivyotafsiri, ni kama malaika, ingawa sisi ni zaidi ya malaika. Neno malaika maana yake ni kwamba ni mwili wa utukufu ambao hautokani na udongo, unatokana na mbingu. Ni mwili wa mbinguni, wa mbinguni. Paulo anaeleza kwamba Utukufu wa miili ya duniani ni tofauti na miili ya mbinguni. Kwa hiyo wakati tunavaa miili hiyo ya utukufu, ndio inayotufanya sasa, inatuunganisha sisi na Yesu Kristo kuwa mwili mmoja. Na ndiyo maana katika mwili mmoja kwenye kiti cha enzi wale kabila 12 za Israeli na mitume 12 wa mwana kondoo wanawakilisha uwepo wetu kwenye kiti cha enzi, na sisi tunatambulishwa kwa maombi tuliyofanya tulipokuwa duniani. Sijui kama mnaelewa mpaka hapo ninachokizungumza. Kama uelewi, subiri ufike, kama una uhakika wa kufika. Lakini kwa taarifa yako, hapa tunazungumza vitu vya kiroho ambavyo mwenye kuvielewa lazima uwe na roho. Hata ukiwa na roho peke yake haitoshi, huo umejaa huyo roho. Nikupe viashiria vya uwepo wa kanisa mbinguni. Katika Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 4 na Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 11. Nimesema mwanzo Ufunuo 4:2 mpaka 4 utasoma. Mimi nitakusomea tu yale maandiko nataka kuyataja. Anasema, na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, walikuwa na taji za dhahabu. Neno mavazi meupe hayahusu malaika, yanahusu matendo ya haki au utakatifu baada ya kuwa ndani ya Kristo. Ndio mavazi meupe. Kwa hiyo hawa ni binadamu, sio malaika. Alafu taji ni hizo tuzo ambazo tutapokea baada ya kunyakuliwa. Ufunuo 4 mstari wa 9 mpaka 11, ninasema yale maandiko tu ninayotaka uyaelewe. Anasema, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi. Maanake wanaabudu, wanafanya ibada, ibada ya shukrani kwa heshima waliotuzwa na Mungu. Ukisoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 mpaka 6, ndio tumeizungumzia. Ufunuo 5:5-6. Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Mwanakondoo amesimama. Ile kusimama katikati ya wale wazee, maana yake tayari anataka kufungua kitabu chenye hukumu za Mungu ambazo hakuna aliyewahi kuona wala kusoma mpaka wakati huo kitakapofunguliwa. Na yeye ameteuliwa kuwa jaji mkuu wa hukumu za Mungu. Ndio maana akakitukua hicho kitabu. Mungu hahukumu, anayehukumu ni Yesu. Umesikia hizo? Anayehufanya hukumu ni nani? Ni Yesu. Ukisoma katika sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua hizo muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu. Sasa sikiliza hapo, ukamnunulia Mungu damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hilo ni kanisa. Wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu kutoka kila kabila, jamaa, taifa, na wakafanywa kuwa ufalme. Sikiliza, sisi tumefanywa kuwa ufalme na makuhani kupitia damu ya Yesu Kristo kwenye kipindi hiki cha neema, kipindi cha kanisa. Sisi tukiondoka hapa, wako watakatifu watakaochinjwa. Kuna watakatifu wa kuchinjwa kwenye dhiki kuu, ambao wasio tafsiri vizuri wanafikiri kwamba hilo ni kanisa liko duniani. Hawa watakatifu ni wa aina mbili. Kwanza ni taifa la Israeli, pili jamii ya mataifa watakaomkataa mpinga Kristo na chapa yake, watachinjwa. Kwa hiyo wanapochinjwa wanapanda juu kwenye kiti cha enzi na wanaonekana wametoka katika dhiki kuu. Lakini ukiangalia pale kwenye kiti cha enzi wanafanya nini? Wanatumika. Wanatumika. Sisi sio hao. Wao hawatakuwa na hadhi ya kwetu. Sisi tunatawala pamoja na Kristo. Hao kwa sababu wamejikana, wamemkubali Yesu Kristo ambaye walimkataa huko mwanzo, wengine waliachwa kwa ulokole zembe na wengine walihubiriwa wakakataa. Sasa wanasema hapa Bwana kumbe ndio yale aliyekuwa anahubiri Gamanywa sasa jamani. Ambia hakuna jinsi. Basi afadhali nife, manake wanajua jehanamu ya moto itakuwa kiboko zaidi kuliko kuuawa na mpinga Kristo. Kwa hiyo watayatoa maisha yao, uhai wao, wanakufa kwa damu zao wenyewe. Sisi hatufi kwa damu zetu. Sisi tunakombolewa kwa damu ya Yesu aliyekufa msalabani. Ndio kipindi cha neema, uhuru wa kumkubali Yesu kwa hiari, bila shinikizo, bila kulazimishwa, alafu ukaamua kujitoa kwa hiari yako kumtumikia. Hali yako hiyo ni tofauti na hao watakaochinjwa baada ya kuwa waliasi, kipindi kikapita, kanisa likaondoka. Sasa wanakuja nyuma, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, wamemkataa mpinga Kristo. Kule nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, wana makao yao, lakini sisi makao yetu ni pale alipo Yesu Kristo, mwana kondoo. Mwana kondoo tunaitwa bibi harusi. Bibi harusi hukaa karibu na bwana harusi. Jamani, yanawaingia haya. Natamani tungekuwa na muda. Watu wanaoamini, naita watu kwa sababu ni watu wanaoamini kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu, kitu cha kwanza hawaamini kuingia mbinguni. Yaani ile habari nzima ya Yesu Kristo kwamba nitakuja kuwachukua ili Nilipo mimi nani muwepo, hawaamini habari hiyo. Habari za kwenda kwenye kiti cha hukumu cha Kristo kwa ajili ya kazi na kupata thawabu kila mtu kwa kazi aliyofanya, hiyo hawaamini katika hiyo, ila wanaamini kupita katika dhiki kuu chini ya mpinga Kristo. Mimi kama ingelikuwa hakuna ushahidi na uhakika wa kunyakuliwa na kwamba nikimwamini Yesu nitapita kwenye dhiki kuu ambayo ni ghadhabu ya Mungu kuishukia dunia hii, wakati Mungu amesema kwamba hawezi kuwaadhibu waovu na wenye haki wa mahali pamoja. Kama ingelikuwa hakuna uhakika wa kunyakuliwa, wa kuepushwa na ghadhabu hiyo, eti nipite kwenye dhiki kuu, maana yangu ya kuokoka na kutokutenda dhambi ingekuwa bure. Ningeendelea kuchapa dhambi tu, si nitaingia kwenye dhiki kuu. Maana kama wasioamini wakati wa mpinga Kristo atakapokuja watamkataa, wakati huo wachinjwe, na mimi nachapa dhambi huku nisubiri itakapoingia huko. Na kwa utafiti wangu, na naposema kwa utafiti wangu, na sita kuto kutumia maneno ya kusema Bwana anasema. Natoa fursa hiyo ili Roho Mtakatifu ashuhudie ndani yako kwamba ni Bwana anasema au ni Gamanywa anasema. Usipoamini katika unyakuo, huwezi kuishi maisha matakatifu. Na wasioamini katika unyakuo kabisa, hata ukiwasikiliza lugha zao wanavyozungumza na jinsi tabia, unajua tu kwamba huyu haamini unyakuo, kwa hiyo haamini kuingia mbinguni, kwa hiyo haamini katika utakatifu, na amechanganywa na shetani, amechanganyikiwa. Na hiyo inanifanya niwe na mzigo wa kuhubiri injili ya unyakuo mpaka kuzimu ipasuke kama ni kupasuka. Na kama nitakera, wenye kukera wajiandae kupasuka, kwa sababu nitahubiri unyakuo kwa nguvu zote, pengine hata kwa misamiati ambayo sijawahi kuitumia, kwa sababu maana yangu ya kuwepo duniani itakuwa haina maana nisipohubiri unyakuo. Na ndio maana baada ya kampeni ya kupokea nguvu nitatangaza kampeni nyingine itakayohusisha unyakuo. Sasa hapo sitahubiri safunisha tu, niko tayari hata kuweka midahalo. Watu wote wanaosema sema kwenye vichaka vya mitandao ya kijamii huko wanapinga pinga, ambia njoni, kusanyikeni, njoni tuweke mada hapa. Niambie unaposema hapa hakuna kanisa au hapa kuna kanisa, hapa ni nini, hebu unaitoa wapi? Wengine watajificha, hawatatokea.
Nimewahi kufanya hivyo. Nikaitisha njoni, wakaingia mitini. Kama fundisho lako najua ni sahihi, kwa nini usije tukazungumza? Tupanguane. Mimi napenda midahalo, napenda michuano, napenda sio mabishano yasiyokuwa na tija, napenda hoja, kupangua hoja kwa hoja na ushahidi usiokanushika. Imeandikwa yule bwana alikuwa anaitwa Apollo, alizungumza na alishindana na Wayahudi. Imeandikwa akawashinda kabisa kabisa. Ile kabisa kabisa imeandikwa mara hizi mara mbili. Ndicho natamani kifanyike, kwamba mdahalo utakaofanyika hoja nitakazotoa zishinde kabisa kabisa. Naposema zishinde kabisa kabisa, sio nipate fahari kwamba nimeshinda. Ndio watu wapate kufunguka. Unajua binadamu ameumbwa katika mfumo wa kupima kwa kulinganisha hiki na hiki. Ukikaa upande mmoja wa kambi ikakuvaa, utajiona uko sahihi. Ukikutana na kambi nyingine na pingana na kambi yako, unakuja juu, unaiona kambi haifai, haifai, lakini huna vigezo. Unasema sisi kambi yetu, sisi kambi yetu, sisi kambi, sio kambi yenu. Ukweli uko wapi? Unatumia vigezo gani? Maandiko haya haya ni lugha hii moja, Kiyunani au Kiebrania. Kwa hiyo kwenye kutafsiri lugha ndio kuna matatizo. Kutafsiri lugha hii ya kibinadamu kuna matatizo. Na dini nyingi zimetengenezwa kutokana na tafsiri potofu za lugha. Na sehemu ya pili ni kwenye ufunuo sahihi wa andiko. Kwanza lugha hiyo ina asilimia kubwa kama 60, asilimia kama 40 ndio tatizo la kufunuliwa kwenye lugha. Lugha haijipingi, maneno yaliyoandikwa katika lugha yana maana ile ile kama ilivyotumika wakati ule. Tunakwenda kwenye historia ya maneno hayo na katika mazingira hayo na kuelewa kwa nini aliyeandika aliandika hivyo au alimnukuu aliyesema hivyo wakati huo. Sasa lazima uwe umefanya utafiti wa kutosha kujenga hoja kwamba hii ndiyo kweli au hii ndiyo tafsiri ya kweli. Na hiyo inahitaji muda na kutengeneza mazingira, kwa sababu watu wengine ni wavivu wa kujifunza, au watu wengine hawaelewi mpaka waone kuna kambi zinachuana. Kwa hiyo ndio wanakwenda, na wakati wanasikiliza anasikia huku, jamaa akatoa, haya ngoja tuone watasemaje. Anakuja na anasema, anajikanyaga, kajikanyaga hapa mahali jamaa, mpaka unaisha anajua kwamba yule jamaa bwana, yule jamaa anamkubali. Kwa hiyo kama alikuwa kwenye kambi ile nyingine, anaondoka bila kuaga. Kuna watu kambi zingine ni magereza, tunatakiwa kuwatoa kwenye magereza ya tafsiri potofu. Sasa si wote wanaoweza kuwa na kifua hicho. Si wote wanaweza kuwa na kifua hicho, kwa sababu tumesukwa tofauti. Mimi nimesukwa hivyo na ninawashwa washwa. Nawashwa washwa.
Yaani nikizungumza ninyi hapa natumia, yani najaribu kujieleza kwa kiwango cha chini ili kila mtu anielewe. Na naona kama vile bado sijaeleweka. Lakini nataka kukutana na vichwa vigumu vinavyodai kwamba vinajua. Sasa okay, njoo. Hebu toa hoja zako. Alafu na mimi nitoe hoja zangu. Lakini wakati huo ninyi wote muwepo. Mtusikilize sote. Alafu muone kitakachotokea. Vitu vingine sio mpaka ukemee kwa jina la Yesu. Ni kupasua kweli tu, alafu watu wanafunguka wenyewe na kusema mtaijua kweli na kweli hiyo itawaweka huru. Baada ya kusema hayo, naomba tuelewe kwamba mwana kondoo alichukua kile kitabu kutoka kwenye mkono wa kuume wa Mungu, na wakashangilia wenye uhai wanne na wazee 24 kwamba sasa Simba wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, ameshinda. Jumapili ijayo tutaingia kwenye hizo muhuri. Hizo muhuri. Alifunguaje na hizo muhuri ni nini? Usikose, kwa sababu hapo ndipo penye siri. Hili ni tukio linaloonyesha mwanakondoo ana kanisa lake mbinguni na limeshuhudia akikabidhiwa kitabu ili afungue hukumu zilizoko ndani ya kile kitabu. Kuna mihuri 7, kuna vitasa 7, na kuna inaitwa tarumbeta baragumu, baragumu. Kuna Kiingereza kinasumbua sumbua. Baragumu 7. Tutafungua kila kimoja, kila kimoja. Ndio utakuja kujua mpinga Kristo anakuja kutokea wapi. Umeelewa hapo? Hii elimu itakusaidia kujitakasa, kuishi katika utayari wa unyakuo. Unyakuo upo, sijautunga mimi, ni Yesu. Kasema jamani, mimi naenda kuandalia hayo makao. Hayaandai chini ya mpinga Kristo duniani. Anaandaa wapi? Mbinguni. Ni miaka 7. Kanisa likinyakuliwa miaka 7, mpinga Kristo anachukua hatamu hapa duniani miaka 7 ya dhiki. Lakini wakati huo sisi tuko mbinguni kwenye party miaka 7. Ile miaka 3.5 itakuwa ni kipindi cha hukumu ya watakatifu, ya kupewa tuzo, kila kazi ya mtu kupimwa. Kuna ambao kazi zitaungua, kuna ambao zitastahimili, na kila mtu atapata. Alafu miaka 3.5 ndiyo sherehe ya harusi ya mwana kondoo. Tunakula mezani pamoja na Baba. Sema sitakunywa uzao wa mzabibu mpaka nitakapokunywa pamoja nanyi mbele za Baba kwenye kiti cha enzi. Tutakula na kunywa, ni sherehe. Sasa ya kule sio Dodoma wine. Hiyo ni sherehe, yani kwa sababu hakukuwepo na lugha ya binadamu ya kueleza, kwa sababu binadamu wanapenda kula na kunywa. Hakuna kitu kingine binadamu anapenda zaidi ya kula na kunywa. Kwa hiyo ukitaka kumkaribisha mtu, kumheshimu, unamuitia nini? Kula na kunywa. Kabisa, ingawa ni chakula cha kila siku.
Lakini kama karibu nyumbani, nimekuandalia chakula. Of course wengine wanaponea hapo hapo budget inakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokana na chakula. Sasa mbele za kiti cha Mungu Baba, wale ambao tutanyakuliwa tutakuwa na mavazi meupe kama bibi harusi, na tutakuwa tunang'aa tofauti tofauti. Mimi naangalia huo mng'ao tofauti tofauti kwenye kiti cha enzi wakati tunakula party. Kuna wengine mwanga wao, nuru yao itakuwa kama jua. Kuna wengine nuru yao itakuwa kama nyota. Kuna wengine nuru yao itakuwa kama kibatari cha jua la saa 6. Lakini wote tuko kule, wote tunafanya sherehe ya mwana. Kuna vitu ambavyo ni equal for all, yani ni sawa kwa ile meza ile na kule kula na mbele za Baba wote, ila makao yatatofautiana na utukufu tulionao. Sawa. Wewe utasema mimi hata kama nitakuwa kibatari sina shida, si nuru ipo na mimi niko pale, haijalishi. Mimi sitaki uwe mzembe kiasi hicho. Chapa kazi ya Kristo ili upate kung'aa. Unatakiwa kung'aa kama jua, hakuna aliyekuzuia. Na vitu vya kukufanya ung'ae, cha kwanza ni maombi, cha pili ni utoaji, cha tatu ni ushuhudiaji, kuleta watu kwa Yesu. Hakuna zaidi ya hapo. Na ukitaka taji yako ing'ae, njoo kwenye mkesha wa usiku, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Usipokuja, usidhani waliokuja mnafanana, mnalingana thawabu. Hapana. Huna sababu ya kutokuja kwenye mkesha kama unataka kwenda mbinguni. Kwa sababu kwanza kwenye maombi tunayofanya kwenye mikesha ndio tunajaza taa zetu mafuta. Wale wanawali wenye hekima watano ndio wanaokuja kwenye mkesha. Sitaki kusema upande wa pili kwa sababu unaujua. Unaweza ukawa na sababu ambazo hata Yesu mwenyewe anazijua. Kama uko kitandani huwezi kuinuka, Yesu hawezi kusema umegoma. Kuna watu kabisa hapa anasema nimefanya kazi sana, nimechoka, mkesha nitaombea hapa nyumbani tu. Kwani kukesha ni lazima kwenda kule? Si anaona mwenyewe? Haya, unasema na kesha, baadaye unakuja kuamka asubuhi, nililala. Na hayo ndio yakuwa ndio maisha. Utakuwa kibatari cha sita. Kwanza, usipokuwa na mafuta hunyakuliwi. Bila mafuta hunyakuliwi, kwa sababu mafuta yale ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kama humpi nafasi Roho Mtakatifu katika kuomba, utakaukiwa, alafu utakuwa mtu wa kawaida tu. Kule bandari huna tofauti na makuli, maana wewe na lugha yao mnafanana. Sasa katika mazingira hayo huwezi kunyakuliwa. Njooni mkesha. Na wakati huu tunapokwenda kuomba, ninataka nikuandae kiroho.
Najua una changamoto, najua mazingira yako. Utasema askofu, huyafahamu. Ungeyafahamu usingesema hivyo. Siyajui kweli, na hata sasa siyajui kwa sababu hujaniambia, na mimi sihitaji kujua. Yuko mmoja tu anayetakiwa kujua, ambaye unatakiwa kumwambia. Kama hujaokoka, unamhitaji Yesu akuokoe mchana wa leo. Fanya toba ya kweli ili uanze mchakato wa maandalizi ya unyakuo. Kama umeokoka hujajazwa Roho Mtakatifu, mbatizaji wa Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Anachohitaji Yesu Kristo ni kuona kama kweli wewe una haja na Yesu. Unapokuwa katika changamoto ambazo zinasonga imani yako, namna ya kutoka katika huo msongo na msongamano wa imani ni kujua nani hasa unamhitaji. Nataka nikupe historia ya wimbo utakaotuongoza leo katika kuomba. Unaitwa Nina Haja Nawe. Nina Haja Nawe. Wimbo huu uliandikwa na mwanamama anaitwa Annie Hawks. Aliuandika akiwa na miaka 14 na aliandika nyimbo nyingi. Lakini alipokuwa na miaka 24 akiwa ameolewa, yeye na mume wake walijiunga na kanisa moja huko New York, na walikuwa chini ya mchungaji ambaye alikuwa ni mwanamuziki. Kitunga wimbo yeye anatengeneza muziki wake. Yule mchungaji akaona kipaji cha huyu mwanamama Annie, akamhamasisha kwamba kila atakapotunga wimbo yeye atatengeneza muziki wake. Kwa akahamasika. Sasa huyu mwanamama anaeleza maneno ya wimbo wa Nina Haja Nawe, aliuandika mwaka 1872. Anasema hivi, nimenukuu kutoka kwenye Kiingereza, nimetafsiri kutoka kwenye Kiingereza. Anasema, nakumbuka vizuri mazingira ambayo niliandika wimbo. Ilikuwa siku njema ya mwezi Juni. Nilijazwa sana na hisia ya ukaribu wa Bwana wangu, hata nikaanza kushangaa ni vipi mtu yeyote anaweza kuishi bila Yesu, awe katika furaha au katika maumivu. Anawezaje mtu kuishi bila Yesu? Akasema, nikiwa nimeketi pembeni mwa dirisha likiwa wazi, nikachukua kalamu na kuandika maneno katika wimbo huu kama unavyoimbwa leo. Na yule mlezi wake mchungaji akautengenezea mziki wake. Anasema kibinafsi wimbo huu wakati nauandika ilikuwa kama vile ni uvuvio wa kinabii. Sio kwa sababu nilikuwa nasimulia uzoefu wa maisha yangu.
Na anasema mwanzoni sikuelewa ni kwa nini wimbo huu umegusa mioyo ya watu wengi. Lakini miaka kadhaa baadaye, nikiwa chini ya kivuli cha hasara, neno kivuli cha hasara, alifiwa na mume wake ambao walikuwa wanapendana sana. Anasema ndipo nilipojua ni kwa nini wimbo huu unagusa watu wengi, kwa sababu ulinigusa nikiwa katika mazingira ya huzuni na nilitoa sala, nina haja nawe. Wimbo wenyewe unazo beti kadhaa. Ubeti wa kwanza unasema nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Na korasi yake ni Yesu na kuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Ubeti mwingine sema nina haja nawe, kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Ubeti mwingine nasema nina haja nawe kila hali, maisha ni bure ukiwa mbali, maisha ni bure ukiwa mbali. Akasema nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zitimize. Nina haja nawe, mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Ukimtafakari Yesu kwamba unamhitaji katika dua ya ndani ya rohoni, maneno yanayotoka kinywani mwako ukiimba yanakuleta karibu na yeye. Kumbuka ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha enzi. Utajikuta uko kwenye kiti cha enzi. Tusimame. Kama upo unayetaka kuokoka, unataka kufanya toba, na kukaribisha hapa mbele kabla tujaanza kuimba. Kama upo unayetaka kumpa Yesu maisha yako, kuokoka, kutubu dhambi, kwa sababu hilo ndilo hitaji la kwanza, kupata msamaha wa dhambi. Kama upo, karibu hapa mbele. Wakati huo wewe ambaye uko kwenye mazingira ama magumu, ama ya uchungu, ama ya huzuni, ama ya ukiwa, au na mashaka, huna hakika, wimbo huu uwe dua yako na sala yako. Na pale ambapo utafungua moyo wako, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, Yesu Anakwenda kukujaza Roho Mtakatifu, kwa sababu anataka kuiona haja ya moyo wako. Una haja naye? Ni wewe unayezungumza na Yesu na huzungumzi kwa niaba ya mwingine. Roho Mtakatifu yuko hapa kutimiza ahadi ya Yesu Kristo, ikiwa utaimba kutoka katika moyo wako kwa dhati. Karibu, karibu, karibu. Wakati wa toba ni sasa. Karibu. Usione aibu, kwa sababu kama una haja naye huwezi kumuonea aibu, huwezi kumuonea haya. Hakuna mwingine anayeweza kukusaidia isipokuwa Yesu. Wengine tunyoshe mikono juu katika kipindi hiki cha kuabudu. Karibu waimbaji.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe zeshe nakujia. Nina haja nawe kanami kaa anami na maonjo haya haya avumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe nakujia. Oh, nina haja nawe kila hali, kila maisha ni bure, Maisha ni bure. Ukiwa mbali, uli mbali, Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe nakuhitaji Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa niwezeshe nakujia. Oh, nina haja nawe, nina haja nawe, mweza wa yote, mweza ayo ni wako kabisa, siku zote, siku zote Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, vivyo kila saa uniwezeshe la nakujia Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa niwezeshe nakujia. Oh, oh, la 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 bashendere, oh, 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 la la boshekende, oh, nakujia, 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 nakujia Yesu, oh, nakujia, oh, nakujia ye, nakujia, oh, nakujia, oh, nakujia, nakujia, oh, nakujia Yesu, niende kwa nani? Oh,
Sema na yeye. Sema na yeye katika roho. Sema na yeye katika roho. Yupo karibu yako kuliko wewe ulivyo karibu naye. Sema na yeye katika roho. Sema na yeye katika roho. Tuna haja nawe Bwana. Tuna haja nawe. Maisha ni bure. Bila wewe maisha ni bure. Tumehangaika sana. Tumepata tabu sana. Tumechanganyikiwa. Ndio maana tuna haja nawe sasa. Ni wewe peke yako unayeweza kutuliza maonjo, unayeweza kuganga maumivu ya ndani tunayopitia. Tuna haja nawe. Kila mmoja wetu kwa nafsi yake anayo mapito anayopita sasa, haeleweki na hakuna wa kumuelewa. Ana haja nawe sasa, wakati huu. Tuna haja nawe kuhani wetu mkuu, tuna haja nawe mfariji wetu, tuna haja nawe mlinzi, mwokozi wa maisha yetu. Tuna haja nawe sasa kuliko wakati mwingine.
Unayesikiliza kupitia Wapo Radio, na wewe unayetazama kupitia Shalom TV Tanzania YouTube, na wewe unayefuatilia kupitia ukurasa wa Bishop Gamanywa Facebook. Hapo ulipo una haja na Yesu. Na kama unataka kumpokea Yesu moyoni mwako sasa, sala hii naomba ufuate ninavyokuongoza hapo ulipo. Ni toba ambayo unapaswa kuifanya kutoka moyoni mwako. Wakati ninapoongoza walioko ndani, fuatisha maombi haya ili Yesu Kristo akutane na haja zako kwa kuondoa dhambi zako, lakini kwa kukupa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Basi nyie mliokuja hapa mbele, nyosha mikono yenu, fuata dua hii kwa sauti, ni sala yako, pamoja na wale wanaofuatilia kwenye mitandao. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninatubu kuanzia sasa, nageuka na kuja kwako, nipokee. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naahidi kukufuata kwa imani kwa maisha yangu yote yaliyobakia hapa duniani. Karibu Bwana Yesu katika maisha yangu. Naomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maandalizi ya roho zetu pale ambapo tunakurudia wewe kwa toba, ili tutakasike, wenye dhambi wazaliwe mara ya pili, waliorudi nyuma wakurejee kwa upya, watakaswe kwa damu ya Yesu iliyomwagika juu ya msalaba kuwa ukombozi wetu wote. Kuanzia sasa, wote waliokiri kwa sala hii, kama ulivyoahidi kwamba kila anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe, na kila aliye kwenye mikono yako hakuna awezaye kumpokonya tena mikononi mwako. Na waweka wote mikononi mwako sasa, ili udhihirishe wokovu wako ndani ya kila mmoja binafsi, na hasa anapojiandaa kupokea mafundisho ya kutembea katika imani hii ya utakatifu na kweli, katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Naomba taarifa zako, jina lako, namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Tuma jina lako kupitia Wapo Radio kwa mtangazaji na namba yako ya simu kwamba askofu, nimeokoka, nahitaji msaada wa kiroho zaidi. Vivyo hivyo katika YouTube na katika Facebook. Na Mungu atakubariki.